MC kijana na chipukizi kabisa Maulid Baraka wa Kitenge anasema na ni MC wa mtaani. Yaani ametoka tu huko ametaka shavu la kutambulisha wachezaji na amelitumia vizuri. MC Haji Manara. Ila mimi naona kama ile MC Haji Manara ni refu. Mimi nimempa jina la MC Maadili.
Ya, unajua Twalib, mimi kwa umewahi wewe ni sio Mkristo, lakini naamini umewahi kusikia kisa cha mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu, na Mungu akampa majaribu, yani akaruhusu apewe majaribu ili kupima imani yake. Kwa hivyo kwa kiongozi wa Yanga, Rais Engineer Hersi, huu ulikuwa ni mtihani kwake, na in my eyes ni mtihani ambao amefeli kwa sababu ameshindwa kusimamia principles. Lakini zaidi huu unakwenda kuwa pia mtihani kwa viongozi wa TFF. The ball is in their court kuona kwamba ni vipi wao wanaweza wakatoa adhabu na wakataka isimamiwe kikanuni, and then mtu anaikanyaga ile adhabu kwa ujanja ujanja tu kusema kwamba MC.
Geoffrey Lea, tutarudi kwako.
Kuna muda unapewa majaribu ambayo katika hali ya kawaida kuna majaribu ya kimbingu na kidunia. Sasa haya ndio majaribu ya kidunia ambayo Engineer Hersi kwenye uongozi wake ameyapata, kwa sababu kama ingekuwa mimi ndo kwenye nafasi yake, na hii ni opinion ambayo naamini watu wengi sana wanayo, mimi ningemwangalia mtuhumiwa machoni na kumwambia kwamba hatuhitaji drama ya namna hii, hatuhitaji wewe uwe center of attention. Tunahitaji, huu ni muda ambao kila focus inatakiwa kuwa kwenye Yanga na kusherehekea wiki yao na kusherehekea wachezaji wao wapya. Focus inatakiwa yuko kina Aziz Ki, kwa kina Joas Lomalisa na wengineo. Sio mtu ambaye amepewa adhabu katika njia ambayo itaonekana kwamba Yanga inashiriki katika kuziflaunt kanuni za mpira, kwa sababu kilichotokea, it's a deep disregard ya kanuni za mpira na adhabu kutoka kwenye taasisi ya mpira ambayo ni Yanga. Kabla ya kumtazama Haji, kabla ya kumtazama engineer, kuna taasisi hapa ambayo mtu wake amepewa adhabu, na hii taasisi lazima ionyeshe kucomply na kanuni za taasisi nyingine ambayo ni kubwa zaidi iliyoko juu yake ambayo ni TFF. Kama unakumbuka tulijadili hapa Jemedari na Maestro, Yanga walitoa kauli kwamba wako nyuma ya mtuhumiwa na hawakubaliani na hii adhabu. Sasa having said that, watu wa TFF wanaweza wakasamehewa kwa kudhani kwamba kwa sababu mlisema kwamba mko nyuma yake, perhaps you could be even behind the tukio lenyewe kwa hili ambalo limeonekana, kwa sababu tunatambua kwamba Yanga inafanya kazi na watu ambao maybe sio hawako katika maisha ya kila siku ya mpira, and that's why ulimuona mtu kama Hamisi Dakota, mtu kama Zembwela, these are not football people, lakini walikuwepo pale kama washereheshaji, sawa? Kwa sababu normally washereheshaji wale wa kimpira wanajulikana. Kitenge ni mshereheshaji wa kimpira, Haji ni mshereheshaji wa kimpira, lakini uwepo wa Haji pale katika hali ya kawaida uliondoa and there's no way unaweza ukasema kwamba lile ni tukio ambalo yeye amekwenda pale kama MC. Kina Dakota na kina Zembwela walikwenda pale kama kina nani? Wale ndio wamekwenda pale kama MC, na wale ni ma
MC.
Na waliwatambulisha ma MC watatu siku ya
MC ambao
Walitambulishwa siku
uzinduzi Serena
exactly.
kabla ya siku ya tukio.
pale.
Kwa hivyo kwangu, kwenye macho yangu, hiki ni kipimo ambacho Hersi alikuwa anapitishwa, na ni kipimo ambacho to be honest hajatimia katika hicho kipimo. Lakini sasa upande mwingine ambao unakwenda kutazamwa ni upande wa TFF na mamlaka yao, kwamba do they accept this total disrespect of kanuni? Do they accept this total disrespect ya adhabu ambayo wameiweka? Kwa sababu at the end of the day, moja kati ya mambo ambayo yanalidhalilisha shirikisho letu, unaweza ukasema la mpira, ni jinsi ambavyo hakuna mtu yoyote ambaye anaona bad precedence inayoweza kwenda kutokea kwa jinsi ambavyo kila mtu ana pressurize mtu mmoja asamehewe, na kuna watu wengine wengi wamefungiwa katika mpira huu na wengine wamefungiwa hata kwa sababu ambazo hazieleweki. Kwa mfano, nobody is defending Mbwana Makata. Huyu ni kocha ambaye amefungiwa. Kocha leo hii kocha mmoja Twalib kwenye mpira anaweza akasaidia kuzalisha even 50 players in a period of miaka 20. Amefungiwa leo huyu mtu afanyi kazi yake katika mpira, hakuna mtu anayeongea.
So inaonyesha kwamba sisi kwenye mpira interest yetu sio hata huo mpira wenyewe, ipo kwenye vitu vinavyozunguka huo mpira, including drama kama hii iliyotokea hivi karibuni.
Labda nafasi yake kiumuhimu ni kubwa ndani ya klabu ya Yanga. Unajua mimi nilitafakari vitu vigumu sana, nilijiuliza maswali mengi na nikajaribu kupiga simu kwa baadhi ya watu. Yaani ameadhibiwa alafu amepewa nafasi. Ingekuwa kwa mchezaji ambaye anatakiwa alete matokeo, jemedari.
Sijakuelewa.
Yaani nilikuwa natafuta umaalum. Nilikuwa natafuta umaalum wa Haji Manara. Yaani why kwamba Yanga wasivumilie kuona kwamba hii tukimpeleka tutakuwa kama tumeleta kejeli kwa shirikisho.
Sasa huo maalum wanaujua wao wenyewe Yanga. Mimi sidhani kama naujua kwa nini wao kwao Haji ni maalum kiasi hicho, kwa sababu mimi kwangu nadhani kwa uzoefu uliokuwa nao Maulidi, Zembwela na Dakota wangeweza kutambulisha wachezaji na kuna ambacho kingetokea.
Hoja
Kile ambacho amekifanya Haji hakukuwa na kitu chochote kipya ambacho wale wangeshindwa kukifanya. Zaidi ya kwamba kwangu mimi ni Yanga walichojaribu kufanya ni kudharau amri halali iliyokuwa imetolewa. Ni dharau tu.
Lakini jemedari
Wala kuna kitu chochote cha maana. Yaani wao wanajihisi kwamba ni wakubwa, hawezi kufanya kitu chochote, na maneno yanazunguka zunguka huko nje, unajua hii timu yetu sisi, si wanajinasibisha na watu wengine wako serikalini, wengine wastaafu na nini. Ukijinasibisha nao na wewe unajifeel kwamba na wewe uko mkubwa, yani wewe hugusiki. Tulikuwa tunasikia wakati huu bwana mkubwa ana kesi zake za mwanzo, sio fulani ataingilia, fulani anapiga simu, sio hivyo vitu ambavyo wala havina mpango wote wala havina maana. TFF iko pale kwa mujibu wa katiba, haiko tu kwa bahati mbaya. Ndio maana unaona rais wa nchi timu zikipata mambo mazuri anaitwa au anakuwepo Ikulu na timu, anafahamu kwamba kuna TFF chombo kinachosimamia mpira, anafahamu. Ndio maana rais wa TFF wakati wa mzee Magufuli alikuwa anaitwa, anapewa hela na kupeni hela, hii timu inaenda kucheza, sio inaenda kwenye mashindano. Yani TFF haiko kwa bahati mbaya, inafahamika na uwepo wake ni uko kiutaratibu. Kwa hiyo hii ndio mamlaka inayosimamia mpira. Unapoamua wakikuhukumu wewe ukajinasibisha na watu walioko labda serikalini, si kwenye chama, oh sisi huyu nani sio atapiga simu fulani alipiga simu aka watu wanasema oh Karia ameitwa, sio ameambiwa vipi, sio amefokewa. Yaani ni vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wanajihisi kwamba wakubwa kiasi hicho. Hivi ni vitu vya ovyo ovyo ambavyo vinazunguka.
Kuna mtu aliniambia Kidao kaitwa Dodoma.
Yes, vitu ambavyo vinazunguka mtaani. Sasa wakishaambiana uongo wa namna hiyo, wanajihisi kwamba sasa sisi tunaweza kufanya kitu chochote. Ndio wanafanya namna ile, wanaijaribu mamlaka.
Kuna
Na mimi niwe mkweli tu. Kama wakina Karia watashindwa kusimamia utaratibu, maana yake wao hawapaswi kuwepo kwenye mamlaka waliokuwa nayo, kwa sababu moja tu. Walibadilisha katiba, walitengeneza katiba wakiwa wao madarakani na wakaingia kwa kupitia katiba hiyo. Kama ikitokea wakashindwa kuitetea katiba, basi hawafai kuwepo madarakani, kusema ukweli.
Kuna maneno ambayo Jemedari anazungumza hapo, kuna maneno yameongewa. Kuna mtu kaandika maneno mazuri sana. Mimi nataka nimnukuu lakini siwezi kumzungumza ni nani. Amesema mpira ni mchezo wa nidhamu, heshima na upendo. Tumeruhusu kujisahau kuingia katika tasnia nyingine za udaku zilizojaa vijembe, maneno ya shombo na matusi, kuchambana, etc. Katika mpira kwa kisingizio cha kuleta mvuto na hamasa na kuhamasisha na vitu vingine. Ni makosa makubwa sana. Utani wa Simba na Yanga umedakwa na udaku kupelekea kuleta uadui, magomvi na sintofahamu nyingi. Kwa kweli napenda utani, lakini uwe wa kujenga na kuleta mshikamano na umoja kama walivyokuwa wanafanya wazee wetu na waasisi wa vilabu hivi. Ni lazima sasa tuamke, tuulinde mchezo na tamaduni na itikadi zake, na kuna njia mbadala za kiuweledi nzuri na zenye tija ambazo zinaweza kutumika kutoa hamasa na sio kuendeleza yaliyopo hivi sasa. Ni maneno mazito sana ambayo ukiyatafakari unaona yamejaa kila aina ya busara.
Yaani tumeuona mpira nje ni mkubwa zaidi kuliko pale unapochezwa kwenye. Tutakuja kuzungumza vizuri baadaye tukirudi Jemedari Said.